Mbunge wa Jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhani Sima amewaomba wanafunzi wa shule ya sekondari Mwankoko kusoma kwa bidii na ifikapo mwakani shule yao itakuwa na kidato cha tano na sita. Ameyasema hayo alipokuwa kwenye ziara yake ya kikazi na kutembelea majengo ya shule hiyo.
Nimefarijika mno kuona mapokezi yenu. Hongereni sana. Kwenye ziara yangu nimekuwa na utaratibu wa kutembelea shule, na mimi utaratibu wangu ulibaki pale pale kwamba nitafika shuleni nione ujenzi unaoendelea, nione mipango yao, lakini sikutarajia kama nitawakuta na ninyi mnanisubiri kwa ajili ya kunipokea. Nawashukuru sana. Lakini ni moja ya shule katika shule ambazo nilipoomba kuwa na shule za advanced level, shule ya kidato cha 5 na 6, hii ni moja ya shule ambayo nilipendekeza na imeshapata fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi shilingi milioni 313. Kwa tuna shule zingine, tuna Mufumbu Sekondari kwa Kisaki, tuna Dr. Salmini, lakini pia na Mandewa Sekondari. Tukiunganisha na Mungumaji pamoja na Mwenge, tutakuwa na shule 6 mwakani za kidato cha 5 na 6. Makofi mengi. Ni fursa nzuri, na ninyi wana Mwankoko mmepata fursa. Fursa ya kuwa na shule ya kidato cha 5 na 6 ni fursa ya kupata wasomi, lakini ni fursa ambayo itapanua hata maendeleo, swala la kiuchumi na vingine tutapata katika kata yetu hii ya Mwankoko. Na mimi nataka niwaombe sana, fursa hii tunataka tuitumie vizuri, vijana wafanye vizuri na wote waweze kufaulu kwenda kidato cha 5. Hiyo ni makofi mengi sana, makofi mengi. Hizi zilikuwa ni salamu tu za fursa iliyopo kwenye elimu. Mimi mbunge wenu ni makamu mwenyekiti kwenye kamati inayoshughulikia Wizara ya Elimu na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo ninapowapa hizi salamu, ninawapa salamu za uhakika ambazo ninawahitaji msome kwa bidii. Bidii hii lazima ninyi muione umuhimu wake. Kesho hatuna taifa jingine, hakuna mbadala wa elimu. Ukipata fursa ya kuja hapa, maanake hakuna mbadala wa elimu. Usije hapa ukatarajia kupata zero, hapana. Uje hapa ufaulu.
Aidha, mbunge huyo alipofika katika mkutano wa hadhara akawaomba wazazi kuhakikisha wanahimiza wanafunzi kwenda shule na wanasoma kwa bidii.
Mwakani tutakuwa na shule 6 za kidato cha 5 na 6. Hili sio jambo dogo. Pigeni makofi. Hapa lazima tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi mliotupa dhamana tumekuwa na maono chanya ili tuweze kuboresha kwenye swala la elimu. Lakini wito wangu kwenu, moja ya changamoto ambayo tutakutana nayo, unaweza kuwa na shule za kidato cha 5 na 6 zikakosa wanafunzi. Wito wangu kwenu, sisi wazazi, ni jukumu letu kuhimiza watoto kwenda shule, lakini ni jukumu letu kuhimiza watoto kusoma. Na hii lazima tuwape ushirikiano walimu. Tunahitaji vijana wafaulu kidato cha 4, kwa sababu Mama Samia alichofanya cha kwanza, tuna mtoto anasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Anahitaji aone na sisi tunamuunga mkono, kwanza kwa wanafunzi wengi kwenda shule, lakini mbili, watoto kufaulu. Watakapofeli na shule tumeanzisha zikakosa watu, zikakosa wanafunzi, tunafedheheka sisi. Nataka niwasihi ndugu zangu na niwaombe sana, moja ya eneo ambalo tunahitaji kuipa heshima serikali hii na kuipa heshima Tanzania ni kuhakikisha wanafunzi wanakwenda shule. Pigeni makofi mengi sana. Na hapa tunapozungumza kwenye akaunti ya shule tayari imewekwa milioni 313. Pigeni makofi mengi kwa kazi iliyobaki saizi ni kuanza ujenzi. Tunatarajia mwakani ukishakuwa na shule ya kidato cha 5 na 6 pale, maana yake ni fursa nzuri kwa vijana wetu kuweza kusoma, lakini fursa nzuri kwa wazazi, inatupunguzia mzigo wa mtoto amefaulu, unaanza kuwaza, pamoja na kwamba anasoma bure, lakini kumsafirisha. Na mimi nawasihi sana, hii ndio fursa pekee ya serikali ya awamu ya 6 waliotupatia vijana kuweza kusoma.
Una shule ya kidato cha sita, lakini unapata mkopo ukienda chuo kikuu, unapata mkopo ukienda kusoma chuo cha elimu ya kati.
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupendelea watu wa Mwankoko kwa kutuletea shilingi milioni 313 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, vyumba viwili vya madarasa na matundu 10 ya vyoo. Pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Singida mjini Mheshimiwa Musa Sima kwa kutupigania tukapata mradi kwa ajili ya huo ujenzi wa mabweni mawili, madarasa mawili na matundu 10 ya vyoo. Na pia mbunge wetu pia tunamshukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi. Ninaamini tutalifanikisha ujenzi kwa 100% kwa pesa iliyotengwa. Tumepokea kwa bashasha nyingi, tumepokea vizuri. Nafikiri ni jambo jema, litawasaidia wananchi wa Mwankoko na jamii za pembeni, pia kwa nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu kidato cha 5 na 6 kinachukua wananchi kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Tumestahili kwa sababu tuna sifa zote, tuna eneo la kutosha, wananchi wana hari ya kusoma, nafikiri tunastahili.
Au sio? Na sisi tuna gereji yetu inaitwa Medula Mandela Gereji.
Tunaifurahia maana zamani watu walikuwa wanaenda kusoma mbali, hela hamna.
Huwa ni vijana tunashinda pale, tunaamka, tunakutana kama tuna mapungufu.
Sasa hivi kwamba tumepata unafuu kidogo. Walikuwa wanachelewa, kuna misukosuko njiani, watoto wengine wanabakwa, wanakuwa na mimba za utotoni.
Hebu tusaidie kama sisi vijana, angalau siku na kesho na kesho kutwa unapita pale tunakupungia mikono. Sio kina Mama Sima na sisi na vijana hela tuna shida zetu.
Kuhusiana na ujio wa shule ya kidato cha tano sekondari kwa maana ya form 5 na 6, sisi wana Mwankoko tumeipokea kwa mikono mawili na kwa furaha sana, kwa sababu tunaamini kabisa inaenda kuandika historia mpya ya viwango vya elimu hapa Mwankoko. Vijana wetu walikuwa wanasoma wanaishia form 4, saa ingine wengine wanapangiwa kwenda kusoma form 5 mbali, wanapata changamoto ya gharama, wanashindwa kwenda. Lakini kwa sasa naamini tutafanya vizuri.
Binafsi mimi nimeipokea kwa mikono miwili, jamii imeipokea kwa kushukuru sana. Tumemshukuru sana Mama Samia pamoja na uongozi wote kutoka ngazi ya juu hadi ya hapa tulipo. Jamii kama jamii kwanza inatupa hamasa ili elimu iendelee zaidi. Na sisi wazazi na jamii kwa ujumla tunawahamasisha wale washiriki, yani kwa maana wanafunzi, ili waweze wakasoma kwa ufasaha zaidi. Na nina imani sasa hapo, kwa sababu shule kama shule haiwezi kuchukua watoto wa hapa tu, ina maana watapanua jiografia, watakuja wengine na hata maendeleo zaidi yatakuwepo.